Naam, bila shaka make sure umesubscribe kwenye channel hii, alafu make sure pia umeweza kulike. Ukiambia subscribe, ukiambia sign in, sign na Gmail account yako, then like our page, then or not like, bali click notification bell, itakuwa vema zaidi. Mungu akutende wema, weka comment yako pale juzi unatizama ukiwa wapi, copy the link and share, alafu click kwa thumbs up, itakuwa vema zaidi, yani like. Ni wakati wa Pitapita za kwangu. Naam, moja kwa moja basi katika sehemu ya Pitapita za kwangu, karibu tena zaidi tuenende kwa pamoja. Na nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi kwa kiduchu tu niweze kuangazia kwa kiduchu pale. Naam, nikafika katika eneo la kwanza, nilifika katika eneo la Msese kule Kabuchai. Unajua Msese kule Kabuchai, nilifika eneo hilo na kuna mambo kadha wa kadha of course nilipatana nayo kule, mpendwa msikilizaji. Na jambo la kwanza ni kwamba kuna mchungaji mmoja ambaye basi alipatwa na hasira na alipandwa na hasira sana na kufokea washirika wa kanisa lake akiwalaumu kwa kumwachia sahani chafu. Kivipi? Yasemekana kwamba washirika hao walikuwa wamehudhuria shughuli ya kufungua kanisa jipya kabla ya kuandaliwa mapochopocho, na baada ya kula washirika hao walianza kuondoka mmoja baada ya mwingine, huku wakiacha sahani na vikombe vichafu kwenye uwanja wa kanisa. Wakati mchungaji wao alipotoka nje na ya kazi yake akapata, yani na mtakuwaje tu nyinyi watu ambao ni waheshima, mko na pasta wenu ambao mnampenda, mnamheshimu, alafu amewaandalia sherehe ya ufunguzi wa kanisa, alafu nanyi mnakula tu, mnamtupia vyombo hapo, ajisote, ajipange. Ai, tabia gani? Hapana, hiyo si tabia njema. Anyway, wakamwachia pale. Kwa hivyo ikabidi pastor aliwafokea, waliopigia kelele. Yaani lazima apigie kelele ndio mwoshe vyombo? Hapana. I think some things needs common sense. Sasa pastor aoshe peke yake? Okay. Haya. Ni eneo la wapi? Kabuchai kule Masese. Nikatoka kule nikavuka moja kwa moja mpaka kule Londiani Kericho. Nikafika Londiani Kericho, kuna jamaa mmoja wa hapa alitakiwa na ndugu zake akome kumleta bomani jamaa ambaye amejulikana sana kwa tabia ya kunyemelea wake za watu. Yaani huyu ni mtu ambaye si mwaminifu. Kwa hivyo ukiwa na rafiki ambaye ni wa aina hiyo, ukija naye ndugu zako na marafiki zako wanakuwa taabani, wanasema hii hapa hapa kumekujwa. Kwa hivyo basi wakamwambia usilete huyo rafiki. Sasa najiuliza pale, ukosefu wa uaminifu hapa katika ndoa. Je, wa kulaumiwa ni huyu ambaye analeta rafiki ambaye si ambaye hataki kuoa mke wake, anataka kunyemelea nyemelea tu, ambaye ana tabia mbaya ishindwe, tabia kisaitani, ama ni waume hawa ambao basi wanafika mahali wako very insecure, ama ni mke ambaye semekana kwa mtu akikuja kwani naye amekuwa tu ni soko, kwa nashindwa. Yaani mtu huwezi trust mke wako ama mume wako, na mume huwezi yani inakuwaje? Na kwani haaminiki akiwa na watu, hawezi jiamini tu mwenyewe akasimama imara akasema no, I have to be faithful. Nani wa kulaumiwa? Sijui wasemaji. Ni katika Pitapita za kwangu bana, nakwambia. Yaani lazima wafokee yule jamaa ndiye asilete wageni wa aina hiyo. Semi kitu. Nikatoka pale nikavuka milima bonde, nikaenda mpaka kule Mogoro, kule Siongo, inaitwa Siongiroi kule ambapo kuna jamaa mmoja wa hapa ambaye basi amehangaika mno mkewe, ama alihangaika sana mkewe alipobadilika na kudinda ghafla kuhudhuria ibada kanisani. Duru zinasema kwamba jamaa huyo alioa mwaka uliopita na ndoa ikaanza vizuri, lakini hata hivyo nuksi iliingia mrembo aliposusia ibada kanisani na badala yake akatumia wakati mwingi kila Jumapili kushiriki masengenyo. Ama kama si masengenyo, ako kwenye simu. Finya finya tu simu. Kwa hivyo jamaa akafika mahali anashindwa. Unajua inamsumbua. Alioa mke mwaka uliopita, wameanza vizuri, lakini amefika mahali hataki kwenda kanisani. Nashindwa. Jambo la kwanza, je, alijifanya mwokovu ndio aweze kuolewa na huyu jamaa alafu amerudi the real herself? Sijui. Ama huyu jamaa kuna kitu amemkosea ndiposa basi hataki kwenda kanisani, anaona huyu mwanaume ni mnafiki tu anajifanya. Ama kuna mtu alimkosea pale kanisani mpaka anaona hapendi hiyo kanisa, maybe anafikiria kubadilisha kanisa aende kanisa lingine. Tafakari zaidi nami hapa kwenye Pitapita za kwangu nakwambia. Lakini utaanzaje tu vizuri alafu ubadilike hivyo? Si amwambie mume wake ukweli. Nafikiri ni jambo muhimu mume wake apate kujua ukweli kamili kutoka kwake. Lakini kama hataki kusema, haya ndio Pitapita za kwangu asubuhi ya leo.
Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, alafu baada pale ukiambia sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapa kando, na baada ya click notification bell basi enda pale juu kuna thumbs up, click your thumbs up, hiyo ni kumaanisha like, alafu copy the link and share. Unaweza ka copy the link ukashare na marafiki zako, itakuwa vyema zaidi. Ama hapa chini kuna nafasi nzuri, write a comment, weka comment yako. Je, lipi limekubamba, la Londiani, la kule Masese ama eneo la Mogor? Je, lipi ambalo limekubamba zaidi na wafikiria vipi kwa masuala ambayo nimeuliza pale katika masuala hayo? Nani wa kuaminika, nani wa kulaumiwa? Na je, katika upande huu mwingine, je, mwanaume atafanyaje mkeo amekataa kwenda kanisani? Semezana nami pale tupate kujua maoni yako yepi. Kwa hivyo basi make sure umesubscribe, kiambia sign in na Gmail account yako, then click notification bell, alafu copy the link and share, nipe thumbs up, weka comment yako hapa chini, alafu itakuwa vyema zaidi. Mungu akutende wema. Shalom. Naam, tunapozidi pale pamoja mpendwa msikilizaji, natumai basi unazidi kujipasha mengi tu kwenye kipindi chetu cha leo. Natumai ukienda pale kwenye mtandao wa Facebook unapata kuna ujumbe wetu pale ambao basi unahusu mada yetu ya leo. Kwa hivyo wasemaje kwenye mada yetu ya leo asubuhi ya leo? Je, maoni yako yepi? Wacha tupate ujumbe huu kabla tupate kuendelea zaidi. Ikiwa ni ndani ya Biblia Husema Broadcasting, fahari ya jamii.
Kutoka Webuye, Nandi, Kapsabet, Bungoma, Mumias, Eldoret, Busia, Malaba, Malava hadi Kakamega. Biblia Husema Broadcasting 96.3 FM. Fahari ya jamii.
Bye.
Mazungumzo bayana. Mazungumzo bayana kwenye Hossana Macheo.
Naam, bila shaka basi tuzidi pale kwa pamoja mpendwa msikilizaji, tupate kujua wasemaje, maoni yako yepi kwenye mada yetu ya leo. Na hii leo basi tunasema kwamba hii leo ikiwa ni siku ya TBT, Throwback Thursday, tupate kujua lipi unakumbuka wakati ulikuwa bado unaenda pale shuleni, yani ratiba yako ilikuwaje, siku ilikuwaje, mambo yalikuwa yanaenda vipi katika mpangilio huo huo. Wasemaje, maoni yako yepi? 0722 174 200 nambari yetu ya simu. SMS ni 0110089270, Facebook fan page ni Biblia Husema Broadcasting au MC Victor Mandala. Kwenye mtandao wa Twitter ni @busema, @Victor Mandala MC, hashtag ikiwa ni Hossana Macheo. Tupate kusemezana, je, wasemaje, maoni yako ni yepi asubuhi ya leo? Wacha tuone huyu. Biblia Husema hello.
Bwana Yesu asifiwe Victor.
Amen.
Mimi ni old school.
Okay, sawa.
Unaamka,
Ehe.
unafagia nyumba, unawasha moto, unawekelea sufuria ya chai, unachukua ndoo, unakimbia mtoni.
Mhm. Yes. Aha. Ehe.
Ukirudi unamalizia, ndio sasa ujiandae uende shule.
Shule kwani ulikuwa unafika saa ngapi?
Eh?
Shule saa hizo ulikuwa unaamka saa ngapi ndio ufike shule wasaa unaofaa?
Si ni hiyo tu 6 ama shule inategemea
Eh.
ile klasi huko. Unajua shule za nyumbani watu hawaendi mapema vile kama Nairobi.
Ehe. Eh.
Unajua Nairobi hata 5 watoto wako kwa class.
Ehe. Yes.
Ukirudi lunch time, ati kuna mtu amekupangia hapo.
Mm. Ehe.
Unarudi unawasha moto, unawekelea sufuria ya ugali, tena umeshika ndoo unakimbia mtoni.
Mhm. Ehe.
Ukirudi ndio utapika hiyo ugali.
Ehe.
Ukirudi jioni utapata mama amepika uji ameweka pale karibu na moto, unaelewa, kwa ile nyungu karibu na moto pale, mnakunywa hiyo uji, mnaenda shambani kupalilia.
Ehe.
Hakuna mambo ya homework. Ndio mara nyingi mi husema Victor, watoto wetu wako na nafasi yote ya kusoma hata wapate A+ kama kuna A+.
Eh.
Wakati wa holiday bado mtaenda kulima ndio muende shule.
Yes. Ehe.
Ndio kulikuwanga na zile holiday tuition, so ni lazima mfanye kazi.
Ehe. Yes. Mhm.
Mwache vile hawa wetu wanaregare.
Ehe.
Victor.
Okay.
Sema wetu wa sasa hivi anaregarega. Wasemaje? Sijui wakumbuka lipi na miaka zile, mpendwa msikilizaji, miaka zile, na ukikompea na sasa, especially kuhusiana na mambo ya shuleni na kazi za pale nyumbani, wasema vipi? Bili Semelo. Oh, huyu amerudi kutoweka, samahani. Piga tena 0722 174 200. BHB hello. Huyo sasa sijui ameniamuliaje kuenenda hivyo. Wacha tuone pale kwenye SMS pale, naona kuna kabla basi kuna mmoja alikuwa ametuma pale, asema mtangazaji tajika wa tajriba ya juu anayeelewa utangazaji. Okay. Sifa hizo zote. Anaitwa GB moja, 1 GB. Okay, nashukuru. Mungu akubariki. Robert Mutoko kutoka Ruiru pia asema pale ako ndani. Kuna huyu asema now there wangu MC, yani hapo sasa, now there. Ayo MC. Haya, semi kitu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo jamaa asiitwe Asoha, aitwe Wanyama, maana anapenda wanyama sana. Amen. Mama Dorcas Wambua, hutamsikia. Oh, hatumsikii yu wapi? Okay, huyu ni JB Mosos. Anaitwa Mutsos. Okay, hivyo ndiye anaitwa pale jina capital letters. Lakini kila anasema pale ni kwamba Felix Asoha asiitwe Asoha, aitwe Felix Wanyama kwa sababu anapenda wanyama sana. Kwa hivyo tumuite Wanyama. Ai, Felix ndio hilo jina jipya. Kwa hivyo sijui, natumai anasikia, atatujuza zaidi. Sasa tupokee hii. Hello, Bila sema.
Hello.
Yes.
Hello BSP.
Hello, how are you?
Habari ya asubuhi.
Mzuri.
Hey, kitambo ulikuwa ukitoka shule bwana.
Ehe.
Unafika unapata hakuna chakula, unaanza kupika.
Yes.
Ukirudi shule tena unachapwa. Sasa unajua sasa maisha ile kuchelewa kupika unachapwa. Hata unashindwa sasa hii maisha gani? Si kama watoto wa siku hizi najua hata ukitoka shule hakuna kulima. Unafaa kuingia kwa kitabu unasoma, hata unafaa kupita mtihani hata upate A+ kama iko kwenye ile mwanamke amesema.
Sawa sawa.
Eh.
Aya. Hey, asema pate A+, semi kitu tunapozidi pale kwa pamoja. Nakwambia ni ndani ya Biblia Husema Broadcasting, hapa ndio fahari ya jamii. Make sure umesubscribe pale. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, alafu copy the link and share, alafu itakuwa vema zaidi. Weka comment yako hapa chini nijuze mengi zaidi. Nawe pia unakumbuka yepi ya miaka zile za pale nyuma. Hashtag TBT VMM. Bye bye. Muda usio kwa mrefu. Mambo safi. Haya.